Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
And of course, it's a good morning and a good vibe ya kila Mtanzania ambaye ameamka salama kutoka katika kitanda salama ambacho yeye mwenyewe either alikitengeneza au alinunuliwa na wazazi wake. The Minutes TV, kazi yangu ni kukusogezea zile big story ambazo zilikuwa zimetrend asubuhi ya sasa, lakini hata jana. Story nilionao sasa hivi inamuhusu Diamondplatnumz. Of course, jana ame break up internet baada ya kufika pale mjini Tandale. The Minutes TV ilikuwepo live pale nini, kama mmeona baadhi ya interview ambazo zimepita, lakini kubwa kuliko ambalo linatufundisha sisi kama vijana, Diamond ameongea maneno mengi sana, lakini maneno aliyoongea na aliyosisitiza vijana ni kuweza kufanya kazi kwa bidii, lakini licha ya kufanya kazi kwa bidii ni kuwa wabunifu sana kwa kazi yetu ambayo tunaifanya. Lakini pia kitu cha pili Diamond alichokisema ni kuacha kutumia vilevi, lakini pia madawa ya kulevya, lakini pia bangi ni vitu ambavyo vinakwamisha sana maendeleo ya kijana. Diamond amesisitiza sana wakazi wa Tandale kwa sababu ni marafiki wake, lakini pia ni watu ambao ameishi nao pamoja. Diamondplatnumz jana amefanya mambo makubwa tena baada ya kukaribisha au kuonyesha kwamba Tandale inabidi ibadilike kwa kuomba msaada kupitia RC Paul Makonda, kwamba Diamond ameomba Tandale ijengewe barabara za kutosha, lakini pia uwanja wa mpira. Nafasi kubwa ambayo alikuwa ameipata jana Diamond ilikuwa ni kuwatumikia wanatandale, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond alikuwa amevifanya jana. Ameweza kugawa pikipiki kwa wakazi wa Tandale, lakini pia kubwa kuliko, kuna mama mmoja bwana jana alikuwa ni mlemavu, of course ni mlemavu wa miguu. Huyo mama bwana alivyosimulia Diamond kwamba huyo mama alikuwa ni mama ambaye anaendesha bodaboda licha ya kuwa mlemavu, lakini anaweza kuendesha bajaji, I mean sorry, bajaji licha ya kuwa mlemavu, lakini alikuwa ametoka nyumbani ameanza kuendesha bajaji akiwa mlemavu. Kwa inaashiria nini? Inaashiria ni mtu ambaye anajituma sana katika kazi yote. Diamond hakusita kufunguka na kutoa kile kitu ambacho hanacho angalau kidogo. Diamond bwana kamkabidhi bajaji mpya huyo mama ya shilingi milioni 7,200,000, kitu ambacho kimefungua moyo na kimewafanya watu wengi watokwe na machozi siku ya jana. Of course huyo mama amelia sana, pamoja alikuwa na mtoto, hajaamini kile ambacho Diamond amemfanyia kubwa kuliko Lukamba. Pia akapewa ndinga baada ya kuona anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunaona kwamba Diamond bado anazidi kufanya mambo makubwa licha ya kufanya mziki mzuri, lakini ameanza kuitumikia jamii sasa kwa namna moja ama nyingine. Watanzania inabidi tumsifu na tumuonyeshe moyo wa kumsupport sisi kama vijana. Aliyoyasema aidha unaweza kuyasikiliza ama ukaachana nayo. Kama wewe kijana ambao una akili timamu, sidhani kama unaweza kuachana na mambo. Mimi naitwa Bonish David, Instagram, Facebook pamoja na Twitter napatikana. Kazi yako ni open up zile big story in town. Cha kufanya kitu simple tu, subscribe the YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kusafiri na big story in town. Ciao.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.